Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu baada ya jana kuja hapa kwenye kanisa la EAGT Kisima cha Uzima, nilikuja kusali hapa. Baada hapo nikaenda madhabahuni. Wakati nilipoomba niombewe kulingana na ugonjwa nilionao, kwa kweli mtumishi wa Mungu aliniombea na huo ugonjwa uliokuwa ukinisumbua katika usiku huo tena ulionekana mara moja, lakini kwa siku zingine ulikuwa ukionekana zaidi hata ya mara 10 au 20. Lakini hilo tatizo baada ya kuwa nimerudi nyumbani kulala usingizi ulionekana mara moja. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na ninashukuru watumishi wote walioko kwenye kanisa hilo waliosaidiana na mchungaji kwa maombi. Mpaka sasa ninajisikia niko huru na nina imani kwamba huu ugonjwa umeshapona. Kwa imani nina imani kwamba ugonjwa nimeshapona. Kwa hiyo namshukuru Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Historia ya ugonjwa huo ulikuwa umenitesa zaidi ya miaka 20. Hilo tatizo nilikuwa nikikojoa mara kwa mara, hata usiku nilikuwa nikitoka hata mara 20, hata kama ninywe maji nisinywe maji, tatizo lilikuwa ni hilo hilo. Nikitaka kusafiri nilikuwa ninamaliza siku nzima bila kunywa maji ili hiyo hali sinitokee kwenye gari wakati nikiwa nasafiri. Kwa hiyo ugonjwa wangu ulikuwa hivyo. Huo ugonjwa maana mimi ni mwenyeji wa Tanga, mkoa wa wilaya ya Handeni. Nilijaribu kwenda kuchunguzwa hospitalini, wakanichunguza tezi dume, wakakuta kipimo kinaonyesha kwamba kwa tezi dume sina. Wakaangalia figo, wakakuta figo ni nzima. Wakaangalia mfumo mwingine wa tumboni, wakakuta niko salama. Baada ya hapo sikukata tamaa, ilibidi nije nitoke Handeni kuja Dar es Salaam kwenye hospitali ya Kibaha. Kwenye hospitali ya Kibaha. Baada ya kuwa nimefika pale, wakachukua vipimo vitano, wakapima, wakakuta ugonjwa hakuna. Baada ya hapo wakanituma kwenye hospitali ya Tumbi. Kwenye hospitali ya Tumbi nilienda. Baada ya kuwa nimefika hospitali ya Tumbi, nilivyotaka kupimwa, kipimo hicho kimoja walichoniandikia ikawa nilipe gharama yake 70,000. Sikuwa na hela, nikarudi nyumbani nikafanya mpango wa kukata bima. Mpaka sasa sijarudi huko kwenye hospitali ya Tumbi. Baada ya hapo ndo nimekuja kwenye kanisa hili la EAGT Kisima cha Uzima kupata maombezi, kuombewa. Hiyo hali kwa usiku wa kuamkia siku hiyo nilipoombewa, hilo tatizo lilijitokeza siku moja, lilijitokeza mara moja tena saa 9 mpaka asubuhi. Mimi ninachoweza kuwashauri, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kitu kikubwa tu ni imani kwamba Mungu anaponya, na kitu kikubwa zaidi, hata kama utapata mateso ya ugonjwa wa namna gani wowote ule, kimbilia kwa yule mtumishi anayetoa msaada wa kuweza kuombea magonjwa kama hayo yakaweza kupona. Mimi nawashauri kwa kweli wakimbilie watumishi wa Mungu, na sana sana wawe na imani na wamwamini kwamba Yesu anaponya, jinsi maelezo yanavyoeleza ya Biblia ya kusema kwamba Mungu alimtuma mwanao akaja kutufia hapa duniani, alivyomwaga damu yake ikafuta kila kitu, ikachukua magonjwa kila aina yote ya mikosi ambayo tuliyokuwa nayo. Mimi ninawashauri hilo andiko wakae nalo na waelewe kwamba kwa kweli Yesu alivyokufa msalabani alifia sisi ambaye tunayeonewa na shetani, kwa sababu hata katika shamba la Eden wakati Mungu alipoumba mwanadamu wa kwanza, kule Mungu hajaweka magonjwa, isipokuwa haya magonjwa tunayapata kwa uonevu wa shetani. Kwa hiyo ninawashauri kwamba wanapopata na changamoto ya magonjwa yote yale wakimbilie kwa Yesu. Nasema babu, kuna watumishi wa Mungu.